Tumsifu Yesu Kristo. Niliyoko mbeleni leo naitwa Assa Stewart. Niko hapa katika kuwapitisha katika historia yangu mimi nilipokutana na Bwana Ibrahim au tangu kuanzishwa kwa Jugo Media. Kwa kumbukumbu zangu mimi nilifahamiana na Bwana Ibrahim tangu 2017. Nakumbuka nilikuwa ninaingia mwaka wa pili. Nilikuwa niko likizo ya mwaka wa kwanza. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye chuo. Alinishirikisha, aliniambia kwamba kuna kitu wanataka kuanzisha, media wanataka kuanzisha, basi nijifunze namna ya kushoot video, video ya matukio mbalimbali kama za harusi, za event tofauti tofauti. Basi alivyonijulisha vile kipindi cha likizo, nikamwambia basi haina shida, nitafanya hivyo. Na kweli mimi nilianza mafunzo mbalimbali kwa sababu hata chuo tulikuwa tunasoma multimedia pale and film technology, kwa hiyo tayari tulikuwa tuna experience ndogo kwa mwaka ule mmoja ambao tulikuwa tayari tumeshaukava. Nikaendelea kujifunza mwenyewe kwa kupitia YouTube tutorial. Nilipomaliza likizo yangu, nilivyorudi kutoka likizo, nilienda kuonana na rafiki yangu yule na pamoja na Bwana Ibrahim. Wakanipa mwongozo mzima. Kulikuwa na jina kabisa walishalichagua, lakini haikuwa Jugo Media kwa kipindi kile. Ilikuwa inaitwa Fovix Studio. Kwa watu ambao walitufahamu tangu kipindi hiko kidogo watakumbuka, tulikuwa tunaitwa Fovix Studio. Tulikuwa tujaanza na mambo ya utume kabisa wala mambo ya kanisa. Tulikuwa tumefocus na mambo ya harusi, birthdays, na event nyingine mbalimbali. Lakini mambo ya kuinjilisha, utume hatukuwa tumeanza nao. Basi tulianza kufanya kazi kwa pamoja tukiwa vijana watatu ambao tulikuwa tunafahamiana. Kuna wengine walikuwepo pia, walikuwa bado ni wanafunzi wa DIT. Tu walikuwa wakija wakipata mara moja moja, wakipata nafasi wanakuja, tunakuwa pamoja. Na kumbuka tukaanza kwenda location kwa ajili ya kupiga picha za advertisement, kujitangaza sisi wenyewe kama media. Ilikuwa ni Ubungo Msewe huko ndo tulifanya outdoor photoshoot ya kwanza, na indoor ilikuwa ni maeneo huko huko Ubungo Msewe, kwa sababu pia studio yetu ilikuwa huko huko. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi, kufanya photoshoot mbalimbali. Pale tunapopata kazi, mtu mteja akijitokeza anataka picha za birthday, mwingine anataka picha za tukio lake fulani, tunaenda kwa ajili ya kufanya coverage ya picha tu. Muda ulivyoendelea kwenda, Bwana Ibrahim alikuwa ameweza kupata nafasi pale katika kujiunga na kwaya ya Familia Takatifu St. Joseph, na pia rafiki yangu huyo naye alikuwa amejiunga kule kwenye kwaya, wote walikuwa ni wanakwaya pale. Basi Bwana Ibrahim aliwashirikisha na wazee wa kule, aliongea nao na wakaweza kutupatia sehemu kule ambayo ilikuwa ni kama ofisi nyingine kutoa ile ya Ubungo Msewe. Kwa hiyo nakumbuka tukafanya transfer kutoka Ubungo Msewe kuelekea sasa St. Joseph Cathedral pale ambapo tulikuwa tumepewa ofisi na kwaya ya ambao alikuwa anaimba Bwana Ibrahim ya Familia Takatifu. Pale tulikuwa bado tunajiita Fovix. Pale sasa yakaanza mambo mengine mbalimbali kuingia sasa, tukawa hatudili tena peke yake na picha za photo za birthday au event mbalimbali, tukawa tunaanza kuingia kidogo kwenye mambo ya kanisa sasa. Kwaya, matukio ya kwaya, wakienda sehemu, picha, video, tunapata zile nyimbo wanazoenda kuziimba kwenye ibada, kwenye matamasha labda. Pale ndo tukaanza kidogo kuingia kule, lakini haikuwa sana, bado tukawa tumefocus kwenye vitu vya nje ya kanisa. Tulivyoendelea kwa kweli ilifika tukabadilisha sasa jina. Muda wakati ulifika sasa tukaona Fovix linakuwa ni gumu kwa watu wengi kutamka, hata ukimtajia mtu anaweza akalikosea.
katika kutamka. Tukaona bora tutafute jina lingine simple na rahisi ambalo watu wengi wataweza kulitamka vizuri. Na hapo ndo ilipozaliwa jina la Jugo Media. So Jugo Media sitapenda kuongelea kirefu chake au lilitokanaje, hilo nitamwachia Bwana Ibra kwa sababu ndo alicome up nalo hilo. Pale lilipokuja jina la Jugo Media na ndo tukafanya usajili na kila kitu wa kusajili kama brand na kama media, tuliweza kupotezana kidogo na wenzetu wengine ambao tulikuwa nao. Waliweza kutoka tu bila sababu ambazo tulikuwa wengine hatuzifahamu sana. Waliamua kutoka. Hata yule mwenzangu alinishirikisha wakati tunaanza mwanzoni, naye aliamua kuondoka. Akasema kwamba anatoka, na alinisihi kwamba na mimi nitoke. Nitoke tuende tukaanzishe ya kwetu wenyewe. Nikamwambia sawa, ni kitu ambacho umekifikiria kwenda kuanzisha kwetu wenyewe, sawa, ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Lakini mimi sina sababu yote ya kutoka huku kwa sababu na imani kubwa na tumeshafanya kazi kwa muda mrefu kwa pamoja na huyu jamaa, wala sina tatizo lolote, wala sijapishana na yeye lugha yoyote. Kwa hiyo naona itakuwa ni vyema mimi nibaki niendelee, lakini pia kama utaanzisha nyingine unataka ya kwetu, nitakuwepo, niko tayari kufanya kazi na kushirikiana pamoja na wewe kuanzisha kitu chetu wenyewe. Basi yeye alitoka, mimi nikabaki, nikaendelea na Bwana Ibrahim. Hicho kipindi kweli kweli kweli, sitaki kuwa mwongo, ilikuwa ni kigumu sana kwa sababu mimi nilikuwa bado nina masomo. Mwenzangu Bwana Ibrahim mambo alikuwa anamlemea sana kwa sababu yeye ndo alikuwa ni full time. Kwa kazi zilikuwa nyingi zinaenda upande wake sana. Mimi nikipata nafasi au saa nyingine hata naweza tu nikatengeneza nafasi mwenyewe, nikaacha masomo kidogo, nikaja kukimbia kufanya matukio fulani. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana na kipindi ambacho kilikuwa kinatuvunja moyo sana. Lakini tunashukuru kwamba kulikuwa kuna watu wa kututia moyo na kutuambia kwamba tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Vyote vinawezekana tu hata kama tuko wangapi. Kwa hiyo tuliendelea kupambana kweli. Nakumbuka kwaya walikuwa mstari wa mbele sana kutusupport kwa lolote lile ambalo lilikuwa tunalihitaji au tulikuwa tukitaka kulifanya na kufanikisha. Na tulikuwa tumeshaanza kufigure out na kutengeneza muundo kwamba ni kitu gani tunataka tukitengeneze, media yetu tunataka iwe na kitu gani. Na kweli katika mpango mkakati huo wa kujua tunataka kufocus kwenye vitu gani hasa kama Jugo Media, sasa tayari jina limebadilishwa na limesajiliwa. Tuliweza kupata wafuasi wengine ambao nao walikuwa na chachu na walikuwa na chachu na matamanio ya kufanya vitu fulani kwa ajili ya kanisa. Na pale ndo walipoanza kuongezeka watu fulani. Kama nakumbuka 2019 kama sijakosea, mwishoni kama inaishiaishia hivi, tulikutana na bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Daniel Lingwetu. Alituita katika album ya uzinduzi wa albamu yake pale Upanga. Nakumbuka nilikuwepo, nilienda kwa ajili ya kushoot pale video na kufanya coverage nzima ya video nilikuwepo, ni Jugo Media tuliifanya. Tulivyokutana na yule bwana, naye alikuja akakaa chini na Bwana Ibra, wakadiscuss mawili matatu. Basi ilimvutia zaidi kuona kwamba tunataka kufocus na mambo ya kanisa, tutengeneze vitu ambavyo waumini wa Kikatoliki wanavihitaji kweli, kama vipindi mbalimbali, kipindi cha kanisa magazetini, wito wangu. Hizo ni idea mojawapo ambazo alizileta huyu bwana, na kwa kweli alikuja kidogo kuongeza nguvu kubwa. Na tulivyoendelea kufanya naye kazi na ku get creative vile na kufanya utume sehemu mbalimbali, walitokea pia watu wengine walipenda tulichokuwa tunakifanya, wakasema no, tunataka kujiunga au kuwa part of the team. Na hatukuwa na budi kuwakatalia wala kuanza kuleta longolongo zozote, kwa sababu kweli tulikuwa tunahitaji nguvu kazi ile.
Kubaliana nao, tulikaa nao chini, tukafanya maongezi, tukaanza kufanya utume mikoani, na tulikuwa tunapata support kubwa kutoka kwenye maparokia mbalimbali mikoani huko. Nakumbuka safari za kwanza zilikuwa za Morogoro, kuna Singida, Manyoni. Singida tulikuwa tunasafiri sana na kwaya. Kwaya walikuwa wanatuchukua popote wanapoenda kufanya utume wao, wanatubeba na sisi kama Jugo Media. Tunapata content za kuwalisha Wakatoliki mtandaoni. Kwa hiyo pale ndo ukawa kama foundation kubwa tuliijenga kwa kupata zile kazi za nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam ambazo zilikuwa ni content mbalimbali, matukio kama matamasha, kwaya inapoenda kufanya ziara yake sehemu fulani tulikuwa tuko nao, kwaya ya Familia Takatifu. Kukiwa na matukio makubwa parokia mbalimbali za hapa Dar es Salaam au hata nje ya Dar es Salaam, tulikuwa tunaweza pata nafasi ya kufika na kupata content kwa ajili ya waumini wetu au wafuatiliaji wetu wa Jugo Media. Na ndio hivyo ilivyoendelea kukua, na Mungu akazidi kutubariki. Tulivyokuwa tukizunguka huko mikoani na kufanya kazi, walikuwa wakijitokeza watu wakisema kwamba wanataka kuwa part of the team, kwa mavolunteer wa Jugo Media. Basi Morogoro nakumbuka ndo ilikuwa ndo sehemu ya kwanza ambao tulipata wana Jugo Media wengine au mavolunteer wa Jugo Media ambao walipenda tulichokuwa tunakifanya na waliona ndoto yetu tunaenda wapi na tunataka kufikisha wapi injili kwenye mtandao. Kwa hiyo walijiunga na sisi na wakawa kama mavolunteer. Na baada ya pale nakumbuka kanisa sasa St. Joseph pale wakaamua kutuongezea eneo, kwa sababu ofisi ya mwanzo ambayo tulikuwa tumepewa na kwaya kidogo ikawa tena ni nafasi ni finyu kwa sababu ya ukubwa wa mambo tunaofanya. Vipindi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika vilikuwa vinahitaji eneo kubwa kidogo. Kwa hiyo paroko na uongozi mzima wa St. Joseph Cathedral waliweza kutupatia ofisi ambayo kidogo ilikuwa na nafasi kubwa, na tulishukuru sana, na ndio ikawa kama ofisi rasmi ya Jugo Media. Na pale ndo tulipoanza kufanya kazi nyingine nyingi kama utangazaji ukawa unafanyika ndani ya ofisi pale, kwa na setup nzuri, uchambuzi wa magazeti kile kipindi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vilikuwa vinahitajika kuwa vinafanyika ndani, basi tukawa tunaweza kuvifanya pale kwa uwezo mzuri tu vizuri, na kazi nyingine zikawa zinaendelea. Miaka minne hiyo ambayo mimi kidogo nimetokea kuanzia nyuma huko, ndani ya miaka 4 ambayo tunaiongelea Jugo Media, ni miaka ambayo walitokea vijana wengi wa kujiunga na sisi. Matukio yalikuwa ni mengi, support kutoka kwa waumini wetu na wafuatiliaji wetu wengi ilikuwa ni kubwa sana, na kazi zinaendelea kuwa nyingi kila siku, na ideas ya vipindi, content zilikuwa zinaendelea kutengenezwa ni nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyoipa Jugo Media nafasi kubwa ya kukua na kufahamika kwa watu wengi. Kwa hiyo na kumbuka pia kuna sehemu mbalimbali ambazo tulikuwa tukienda, walikuwa wakituuliza kwamba inakuwaje mmeweza kufika hapo mlipofika. Lakini kwa mimi kama mimi, kwa kweli haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni ngumu. Maana kujitoa na kufanya vitu kwa moyo bila kuangalia kwamba nini ambacho utakipata baada ya kile kitu unapokifanya, ndio ilikuwa ndo msingi wetu mkubwa. Na kuanzia nakutana na Bwana Ibra, tulikuwa tumejiwekea kwamba tusiangalie nini unakipata baada ya kufanya kitu fulani, angalia kwamba ni kitu gani unataka ukiachieve baadaye mbeleni huko, siku za mbeleni. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo naweza nikasema liliweza kunisaidia mimi mwenyewe na timu nzima Jugo Media kufika hapa tulipofika leo. Na kweli imekuwa ni safari ndefu, Na namshukuru Mungu sana nimeweza kuwa part of the team kuanzia kipindi hicho chote. Na hata nilivyomaliza masomo sikuona haja ya kwenda kuanza kutafuta kazi sehemu nyingine au kuanza kuomba na kusumbuana maofisini mwa watu, kupeleka mavyeti, kupeleka nini. Sikuona hiyo haja, maana nilikuwa naamini Jugo Media ni kitu kikubwa na itakuja kuwa media moja kubwa sana kwenye upande wa mambo ya kanisa. Na imani yangu kweli, na mshukuru Mungu kwamba inakuwa kweli, maana naiona Jugo Media inakoelekea, na namshukuru Mungu sana. Na tunawashukuru watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu na watu wote waliotupa support kuanzia miaka hiyo. Kwaya, kanisa la Mtakatifu Josefu pale St. Cathedral, na tunawashukuru mno. Hatuwezi tukawalipa kwa msaada wao, ulikuwa ni mkubwa, support yao, hata kututia tu moyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwetu. Na wafuatiliaji wetu tunawashukuru, na msituache, muendelee kutufuatilia, maana kuna vitu vingi tumeviandaa kwa ajili yenu. Na tarehe 18 ndio tutakuwa tunafanya shukrani yetu baada kwa miaka 4 ya Jugo Media na ya uinjilishaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana, ikiwemo hata mimi mwenyewe nawakaribisha mno muweze kufika, tujumuike pamoja, tumshukuru Mungu, maana ilikuwa ni safari ndefu ambayo tulikuwa tunaitumainia na tunaitazamia kwamba ipo siku tutafika mahali fulani ambayo tutakuwa tunajulikana na jamii kubwa ya watu au wa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo, hiyo ndo historia yangu mimi fupi, Bwana Assa Stewart, kuhusu Jugo Media au Jugo Media tangu kuanzisha kwake na mpaka leo hii. Nashukuruni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na muwe na siku njema.